Kwale, Msambweni pamoja na Kilifi Dabaso zitakuwa zinaandaliwa siku hiyo hiyo, siku ya Jumanne tarehe 15 wiki ijayo. Kwa hivyo tukisonga mbele na taarifa nyinginezo, kumbuka mtazamaji, tunaendelea kuangazia kuhusiana na swala zima hili la afya, haswa ikiwa ni mgomo siku ya tano siku ya leo, mgomo wa wahudumu wa afya kote nchini Kenya. Kila kaunti inafanya iwezalo kuhakikisha kwamba wahudumu wanarudi hospitalini kuhudumia wagonjwa. Tukisonga mbele, balozi wa Japan humu nchini amesema kwamba taifa la Japan lina urafiki mkubwa na Kenya na limekuwa mstari wa mbele kabisa kusaidia Kenya pakubwa, haswa wakati huu mgumu wa janga la korona. Balozi huyo alikuwa akizungumza huko Dandora wakati wa kukabidhi jengo litakalotumika kama shule kwa mafunzo ya ususi, upishi na ushonaji kwa wakazi wa Dandora. Jengo hilo limegharimu serikali ya Japan shilingi milioni 10.
To be doing a lot of inhalation and ile kupiga
Kenya, mwananchi
from the national government. We've got our audience. Madam Agnes Marete.
daima mimi Kenya, mwananchi mzalendo.
I'm here today to attend the handing over ceremony of our grassroots assisted project to rehabilitate and to expand the facility of this facility. Kenya is the biggest recipient of our Japan's ODA to Africa. And even since the happened of the COVID-19 this year, March, we have assisted Kenya with amount of about 10 billion Kenyan shilling health sector assistance, and also provided the PCR kits and the amount of the money, grant money, to procure the medical equipment.
This is to first and foremost thank the Japanese and the Irish government for the support they have given DADREG in our passion and objective of rehabilitating youth and women from the dam site. We've been having 80 rehabilitation of only 80, but with the help that we have received in terms of the building that has been completed and the equipment we have received from the Irish government, we are scaling to 200 and also increasing the number of courses that we've been offering.
Mbali na hayo ni kwamba kwa sasa hivi.